Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Rapper Drake kwa sasa anasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa muziki wake kuiachia albamu yake ya Certified Lover Boy ambayo ilitoka kutoka tangu mwaka jana, lakini haikuwa hivyo. Ilitangazwa kuwa huenda albamu hiyo ikatoka kabla ya mwezi Aprili, lakini kwa sasa kaa tayari kuipokea Scar Hours 2 siku ya Ijumaa. Mwaka 2018 aliachia Scar Hours EP iliyokuwa na jumla ya nyimbo mbili. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni Diplomatic Community na ngoma ya pili ilikuwa ni God's Plan. Drake amethibitisha ujio wa Scar Hours 2 kupitia Instagram kwa kuweka artwork na kuandika Friday Midnight na hakuongeza chochote kama zitakuwa ni ngoma mbili kama ambavyo alifanya kwenye Scar Hours ya mwaka 2018 au itakuwa ni ngoma moja yenye title ya jina hilo.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Hatimaye kolabo kati ya Maroon 5 na female rapper Megan Thee Stallion Beautiful Mistake imetoka siku ya Jumatano Februari 3 kama ambavyo bendi hii ilitangaza, na tayari imekuwa na mapokezi mazuri kutokana na upepo alionao Mega ambaye kwa sasa anafanya vizuri kwenye game la hip hop. Mashabiki na wadau kwa sasa wanafanya comparison kuona kama hii kazi itafanya vizuri kama ilivyokuwa kwa wimbo wa Girls Like You ambao bendi hii ilimshirikisha Cardi B na kufanya vizuri kwenye chart ya Billboard and till now on YouTube ina views bilioni 2. A Beautiful Mistake imetoka audio na ni ngoma ambayo ina maadhi ya hip hop na pop, na tutegemee video muda wote, maana kipindi walatiza ujio wa kazi hii walitiza pia ujio wa video. Maroon 5 tangu mwaka 2017 waachia albamu yao ya Red Pill Blues wamekuwa kimya kwa kufocus na kuachia kazi moja moja, na sasa wanajiandaa kuja na album mpya.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Rapa Tekashi amezidi kuchukuliwa kwenye sura ya chuki kila muda. Mwezi Februari alikuwa na matukio ya ajabu ikiwemo beef na Meek Mill na pia kumkejeli marehemu King Von ambaye aliuawa kwa kupigwa na risasi huko ATL Novemba mwaka jana. Siku ya Jumatano, Tekashi 69 aliweka picha hii kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa kavalia t-shirt yenye picha ya marehemu King Von, kisha akaandika maneno haya ya kejeli: "And again, killer ain't dead, you shouldn't wear no RIP shirts", akimaanisha kuwa kama aliyefanya mauaji ya King Von hajauawa basi hautaki kuvaa t-shirt iliyoandikwa RIP. Hakuishia hapo, aliweka picha nyingine akiwa amelala chini kama mtu aliyeuawa kwa shambulizi la risasi, kisha akaandika njoo muokote mtu wenu. Mashabiki kwenye comment wakawa wakimshambulia sana na wengine wakimtag Lil Durk ambaye alikuwa kamsign King Von kumwomba mchukulie hatua za kihuni rapa huyu kutokana na mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Niliwahi kusema huenda baadhi ya wasanii wa Marekani wanaofanya muziki wa hip hop wanafanya jamii ya muziki huo kuonekana ni wahuni na wahalifu kutokana na matukio ambayo wamekuwa wakiyafanya ikiwemo ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia na matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na umiliki wa silaha kinyume cha sheria, wengine wakihusika kwenye mashambulizi moja kwa moja. Sasa hii kitu inazidi kuchukua nafasi zaidi, na sasa taarifa zimetoka juu ya rapper toka Alabama OMB Peezy kukamatwa kwa kuhusika kwenye shambulizi la risasi mwezi Februari tarehe 21 huko ATL, eneo ambalo Roddy Ricch na 42 Dugg walikuwa wakishoot video ya wimbo wao kwenye uwanja wa kikapu. Na kwenye shambulizi hili watu watatu walijeruhiwa vibaya. Maofisa usalama wanasema kuwa picha zilizonaso zimemuonesha rapper Peezy akiwa kavalia kimafia kisha kuvamia location na kutekeleza shambulizi hilo. Yalikuwa ni tarehe 21 Februari mwaka huu. OMB Peezy kwa sasa anashikiliwa kwa makosa ya kuhusika kwenye tukio hilo na kumiliki silaha kinyume cha sheria.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Tunafahamu mwezi Februari zilitoka taarifa juu ya Kim Kardashian kudai talaka toka kwa mumewe Kanye West. Tangu hapo kuna mengi yameibuka kwa wawili hawa, ikiwemo Kim Kardashian kumwonea huruma bwana Kanye West juu ya matatizo yake ya kiakili, akihofia huenda tatizo lao la kutalakiana likamweka matatizoni zaidi. Wawili hawa kwa sasa wakae pamoja. Kanye yupo kwenye mjengo wake huko Wyoming, mjengo alionunua mwaka 2019, na Kim Kardashian anaishi huko Hidden Hills, California na watoto wake. Sasa vyanzo vya ndani vinadai kuwa huenda Kim Kardashian akawa mmiliki wa mjengo anaishi kwa sasa huko Hidden Hills ambao alionunua na Kanye West mwaka 2014 kwa kiasi cha pesa dola milioni 40.
Kim kwa sasa yupo na watoto wake pamoja na ndugu zake ambao wamekuwa naye karibu tangu matatizo haya kuibuka. Na kutokana na Kim kupendelea kuishi kwenye mjengo huo, imeonyesha kuwa itakuwa ni sehemu ya mali ambayo ataimiliki baada ya kugawana mali na Kanye West kama sehemu ya haki zake baada ya kupewa talaka. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.